Unaamini kuzimu ama mbinguni ni eneo la kijiografia ama ni state of being?
Hapana, sio eneo la kijiografia kabisa, 100%.
Sio eneo la kijiografia, right?
Na ushahidi na ushahidi na
Thank you. Okay. Lakini unafahamu kwamba tunavyoelewa Wakristo wengi ni kwamba ni sehemu ambayo tutaenda, tutakuwa na screen kubwa, tutakuwa tuangalia makosa yetu, alafu ndo baada ya hapo tutakuwa tunaishi kwa.
sio eneo la kijiografia yeah, kwa sababu naomba tu nitoe elimu ya bure, hata kama sio ya bure utakuwa umeilipia, lakini umeilipia ili watu wapate ile elimu.
Okay. Sure, definitely.
Yesu yuko hapa, anapanda kwenda mbinguni. Naanza na mbinguni kwanza, sawa? Napanda ndapo mbinguni, alafu amepaa ameenda, anasema akachukuliwa juu mawinguni. Kumbuka hii dunia mduara.
Exactly.
Israel iko kama hapa Mashariki ya Kati, si ndio? China iko chini kabisa. Sasa kama alipaa kwenda huku, je, mtu wa China atakuwa alionaje? Ameona ameenda huku, ameenda wapi? Kwa sababu China iko chini kabisa ile duara, kama mpira huo, kucheza mpira, kwamba sisi Tanzania tuko kushoto, tuko ubavuni mashariki, si umeelewa? Kwa angekuwa Tanzania angeenda this way. Alikuwa Israel akaenda juu, angekuwa Pakistan angeenda this way, angekuwa China angeenda chini.
Na enjoy sana kukutana na mtu wa dini ambaye anaelewa zaidi ya upande huo. Okay?
Kwa maana kwa lugha nyingine ni kwamba alikwenda Yesu sio mahali pa kijiografia, sio pa kuonekana kwa macho, huwezi kupaona. Ya, nakumbuka hata huko alikwenda kutoka kwenye dunia, inamaanisha lazima nikutana na sayari kadhaa hapa kabla ya kufika Mars, si ndio? Kama analikimbia jua na then atakwenda kwa manake mbinguni ni mahali pa kiroho ambapo huwezi kupaonyesha kwamba ni huku au ni huku au ni huku. Hali kadhalika kuzimu.
Okay, nitakuja tuzungumzie eschatology ulioniambia siku moja kama somo
Elimu ya siku za mwisho saka very important, kwa sababu umeniuliza hivi Yesu akija atatuchukua
hiyo, nitataka liwe somo ambalo ni au atabaki na sisi
au atabaki na sisi hapa? Hayo maswali mtandaoni nayakuta sana. Wewe wanajiuliza, jamani, hao watu sio na makanisa. Kaulize kwamba hivi Yesu alafu unakiuliza hivyo na yeye anacho hewani, alafu mwingine anapata taharuki. Kwa hiyo mbona wachungaji kama hawatuelezi ukweli?
au lakini tutaelewa mambo haya
Alafu kuna watu wa imani nyingine wanasema unaona hao jamaa wanadanganya. Hapo wengine wanasema utakuta nafuata mitandao za kumeanza kuchangamka.
So rudi kwenye jinsi ambavyo mnaitazama mwisho wa dunia. Nadhani unafahamu kwamba sio mara ya kwanza watu kusema kwamba mwisho wa dunia utafika, kwa sababu kabla ya Marekani miaka 81 nyuma tu kulikuwa kuna Mjapani, kabla hapo kulikuwa kuna Mjerumani, then hatujamweka mzungu ambaye ni Mwingereza alikuwa pale anatawala dunia. So ni kipindi ambacho ngome huwa zinaanguka. Kabla hapo ndo unarudi mpaka Warumi, Warumi nyuma yao mpaka unarudi kwa Waashuru wa Syria hivyo. So don't you think kwamba ni sehemu tu ya mchakato wa binadamu wa ngome kubadilika, kwamba Marekani ataondoka kwenye superpower, ataingia mwingine, ataingia mwingine na maisha yataendelea? Kweli mnaamini Mungu anaweza akawa ametupendelea watu fulani, yuko sehemu anatusubiri siku moja aje arudi, sijui afanye nini, anatujali?
Yes, na mimi wala
Kwa nini hatujali?
Okay, nimeongea vizuri. Kwanza hakuna mwisho wa dunia. Hata mimi sisi hatusemi mwisho wa dunia, tunasema utawala, ufalme wa Mungu kufika duniani. Ndio maana wanaposaliji kwamba ule ufalme wa Israeli ule kipindi kile kuna ufalme wa Daudi alikuwa ndo Sulemani alitawalaga akawa ufalme tajiri. Ufalme wetu sisi sasa utakuja baada ya huu wa Marekani wazungu kuanguka. Wazungu wa China na Warusi wanapanga foleni, wanadhani wakimpiga Marekani hiyo nuclear ni zamu yao kwa muktadha hiyo hiyo. Ila kitakachotokea cha ajabu ambacho hichi mnasema kabisa msiniamini, lakini kitatokea baada ya wao ni sisi. Kwa mantiki ipi? Ukisha ujue watu wote wana Biblia. Hii Biblia ni kitabu cha kihistoria. Nitajibu na swali lako la migration ya Musa, lakini nikujibu kwenye hiyo ya mwisho wa dunia. Hii dunia ina mwisho. Mungu hakuumba dunia yake ili aje kuifikisha mwisho. Hapana kitu kama hicho. Kwanza ukijenga kitu hapo aje ukiharibu, maana ulifeli wewe kama plana. Kwani ulikiumba sasa? Sio failure ya sisi by the way, ni failure aliyotuumba. Lakini yeye anachobadilisha ni kubadilisha utawala. Ndio maana nasema ufalme wako uje. Wanaosali baba yetu wote. Hamna mtu anasali sijui kusema kama wanavyosema Wakristo kwenda mbinguni. Sisi hatuongelee kwenda mbinguni, tunaongelea kwamba watu wanatakiwa watambue wana jukumu la kufanya ufalme wa Mungu uje utakaolifanyike duniani kama mbinguni. Ndio maana kuna ufufuo.
Kwa sababu kama kuna ufufuo, kwa nini kuna kwenda mbinguni? Maana unafufuliwa ili nini kama ushaenda mbinguni? Sasa kama unaenda mbinguni kwenye theology sasa nini unafufuliwa ili nini? Maana unafufuliwa duniani.
Yeah, ume make sense.
Sasa
Nilimuuliza hili swali Bwana Trisi, ni mmoja wa maproducer ambao producer Belle 9 niliongea naye kwenye hii session, nikamuuliza, aliniambia na yeye nimesikia watu wengi sana wanasema siku za mwisho zinakaribia. So nikamuuliza hivi Yesu akirudi atakuja kuishi na sisi hapa au ataondoka na sisi?
Nataka niwaambie kitu kimoja. Kama kuna miaka mlikaa na kusikia kwamba Yesu anarudi, kama mkafikiri ni story story tu, guys, this time is real. Baada ya miaka 2000 neno la Mungu linasema atakuja kama mwizi. Yani siku ambapo Yesu anarudi atakuja kama mwizi anapokuja usiku. Hatujui siku wala saa, lakini atakuja kama mwizi anapokuja usiku. Manake wakati umeisha sana, Grayson. Hii mimi nakwambia ukweli kabisa, the time is very short. Yani tuko muda umeisha kuliko watu wanavyofikiria.
Hivi Yesu anakuja kufanyaje?
Umenielewa?
Anakuja kutuchukua tuondoke hapa au anakuja kutufanya hapa pawe sehemu salama?
Mpinga Kristo anapoingia katika dunia hii, na actually nafikiri kuna mipango ya mpinga Kristo ambayo imeshaanza kuendelea. Kwa hiyo mpinga Kristo atakapo manifest katika dunia hii, Kristo ndo anarudi. Na Yesu atakaporudi hata kanyaga hata chini hapa kwenye ardhi, ataishia kwenye mawingu. Wanasema Kristo, neno la Mungu,
Alafu atatuchukua, nataka kujua atatufanyaje? Atatuchukua tuondoke.
tutachukuliwa kutoka hapa, tutaondoka naye.
Tukaenda fanya nini?
Lakini hawa ni watu, ngoja nikwambie, hawa ni watu.
Akasema oya, tunapewa miili mpya, tunaondoka.
Anaishi na sisi.
Ngambia tunaondoka tunaenda kufanya nini wakati ndio eneo hili? Kwa sababu Wayahudi wanaamini Masihi akirudi anakuja kutengeneza hapa tuishi vizuri. Hivyo hivyo na Wairan, Waislamu wengi wanaamini pia akirudi anakuja ni hapa ndio panakuja kuwa pazuri.
Yes. Na sisi pia tunaamini ni hapo. Ni hapa sisi wana Sub-Sahara Israelites. Sisi sio dini research, lakini maandiko. Umetaja watu wenye maandiko wote. Umetaja Waislamu wanajua maandiko na Quran. Umetaja Wayahudi wanajua maandiko. Maandiko yote ndio anachosema. Hakuna andiko, maana maandiko yanaishia wapi? Ni Ufunuo 22. Ufunuo 21 Yesu anatawala miaka 1000 duniani. Yerusalemu mpya, Yerusalemu inajulikana ile pale. Alafu Yerusalemu kuna majina, mageti yake yote yameandikwa ni majina ya wana Israeli. Ndio maana nasema ni ufalme wetu sisi. Yesu alipofufuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nadhani Matendo ya Mitume ile chapter 1 ukifika kwenye 3 mpaka 10 pale sikumbuki. Swali la kwanza ukijiuliza, swali la kwanza ambao wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu alipofufuka ni hili: Bwana, ni lini utarudisha ufalme wa Israeli? Yaani alipofufuka Yesu akajua ndio sasa hivi ufalme unakuja. Hawakuona amefufuka wakasema Bwana, tunaenda mbinguni. Hapana.
Ile nini? Yaani kwamba inaonekana washirika wetu wanauliza maswali magumu, sina shida wewe kujibu. Sasa jamani, amkeni amkeni. Kumeza tucheka eti kwa sababu mtu ameuliza kwamba Yesu atakuja hapa au ataondoka. Naomba nitoe elimu ya bure kwa dakika chache kwenye Yesu, japo tutaifundisha wakati mmoja. Yesu alisema mimi nakwenda kuandalia mahali, kisha nitakuja niwakaribishe kwako, ili mimi nilipo na nyinyi muwepo. Lakini nilisema kwenye hermeneutics, kanuni ya kutafsiri maandiko au sayansi ya kutafsiri maandiko yenyewe inaeleza, acha andiko litafsiri andiko. Kama hapa hii kutukaribisha kwake unaona haijatosha, nenda mbele. Paulo anasema parapanda itapulizwa, wafu watafufuliwa, makaburi yatafunguka, si ndio? Kisha sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana tutanyakuliwa tukamlaki Bwana mawingu. Ana compliment hili andiko hapa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba siku moja Yesu atakuja, parapanda itapulizwa, wafu watafufuliwa, fumba na kufumbua kwa dakika moja tutanyakuliwa kwenda mbinguni. Hiyo Yesu hatakanyaga hapa. Tutamlaki wapi? Mawinguni. Kwa swala la kuondoka liko pale pale.
Okay. Okay, naomba tuitenge sababu na maswali mengi ambayo hata hatutamaliza leo, ikiwemo hivi kuna uwezekano huu mwili kwenda kuishi sehemu nyingine zaidi hapa, kwa sababu ukitoka anga moja tu kuna maanga matano, kuna sehemu hatuwezi.
Luka amesema kisha sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati kuja kwake Bwana tutabadilishwa. Hili neno kubadilishwa amefafanua tena, yeye ameandika katika Wathesalonike, amefafanua tena katika Wakorinto wa kwanza. Anasema huu mwili wa kubadilika lazima uvae kutokuharibika.
Okay, andiko limefafanua andiko.
Andiko mfano andiko. Kwa zamani tupo naiba tukiwa tunamwamini Bwana, tunaokoka, sasa tutabadilishwa tufanane naye. It means miili hii ya nyama itabifanya ibadilike.
Ifanane na wa Yesu, ule wa Yesu sio ule alioishi nao Kapernaumu, ni ule aliofufuka nao. Hapo tuona unapaa unakwenda.
Yaani hakuna mtu anaosoma Biblia kwa mantiki ya kiakili, achana ile kuambiwa kidoctrine makanisani au nini, anaweza kuambia masuala hayo ambayo watu wanasema ya kwenda mbinguni. Mbinguni ni sehemu ya Mungu, ni makazi ya Mungu, ambao ndio maana nasema mwisho wa siku. Sasa hii ni theology ngumu, najua italeta mchanganyiko. Na mimi ninachosema ni kwamba maandiko yanachosema kwamba wewe kwenda mbinguni unaenda kufanya kwanza nini? Unasema wanaimba mpaka milele. Hivi bro, kuimba milele ni kazi nzuri?
Swali zuri ndugu msikilizaji.
Unaona? Sasa point ni kwamba
Just imagine. By the way, umeongea kitu kimoja hapo, kuna meme mmoja nilikutana nayo kwamba wewe leta uvivu tu duniani, ukienda mbinguni ni kuimba na kusifu, hamna kukaa.
Yaani hiyo ni theology ambayo waliletewa ili kipindi hiki cha laana zetu Afrika, ili watu wasitafute utawala, wasitafute ufalme wa Mungu. Maana ufalme, bahati mbaya, ufalme ni kitu cha nguvu, ni kitu ambacho kinatia uje, wanatakiwa hata kwenye sehemu bosi wawe wachache, wanaojua ya mambo ni wachache, wanaitwaga elites. Sasa the masses au majority hawatakiwi kujua hichi kitu, wanatakiwa waishi kwa hopes, alafu waishi kwenye shida zao, wazikubali na wazipende, kiasi kwamba watu wanapenda umaskini kama umaskini ni baraka. Yani namna tu ya condition watu. Lakini umaskini haina laana, na Mungu anapomrudishia mtu baraka zake, ambazo baraka ameandika kwenye Ufunuo 28 kwenye upande wa baraka Mwanzo mpaka 14, utajiri ni moja ya baraka. Mpaka alimwambia, alimpa utajiri mkubwa sana nani huyu Abraham, na alisema sababu ya kumpa utajiri, akamwambia nakupa utajiri ili ulifanye imara agano langu. Kwa hiyo Mungu akikubariki ni lazima pia akupe na nyenzo za kukufanyia imara agano lake.
Suleiman, unamaanisha Suleiman, unamaanisha Suleiman.
Abraham pamoja na Suleiman. Yes, hata Suleiman, lakini pia Abraham alikuwa utajiri wa mang'ombe mengi. Utajiri yani umasikini kwa theology umekuja kutengenezwa tu sasa hivi. Mwanadamu yoyote hastahili kuwa maskini, kuteseka, inafika mbali hata hastahili kufa. Maana Mungu aliumba mwanadamu aishi milele. Na aishi wapi? Bustanini, kwenye sehemu aliyoiandaa, hapa Eden, hapa kwenye ardhi yake. Kwa kufuata utawala gani na sheria gani? Sheria za Mungu. Hiyo ndio original plan na hiyo ndio final end plan.
Hii ni madini.com.